Labda tu niseme nipende kualika waandishi wa habari kwamba kumetokea tukio hapa kwenye uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa, kwamba tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2018 majira ya saa 10:30 jioni, Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania yaani TRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa pamoja wameweza kufanya kazi nzuri sana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika eneo la kuondokea abiria. Wakati wa ukaguzi wa mwisho waliweza kufanikiwa kumkamata abiria aitwaye Nada Zainun Ahmed El Buhari mwenye miaka 38, raia wa Sudani, mwenye passport namba P01563534, ambaye alikuwa anasafiri kwenda Nairobi kwa ndege ya shirika la Kenya yenye mruko namba KQ 485. Abiria huyo alishindwa kutoa taarifa ya fedha alizonazo kwa mujibu wa sheria ya utakatishaji wa fedha ya mwaka 2006 ambayo imekuwa revised 2012. Abiria huyo amekamatwa akiwa na fedha taslimu za Kimarekani hizi hapa ambazo kwa jumla yake ni 60,000 hela ya Kimarekani, yani dola ya Kimarekani. Lakini pia amekamatwa na hela hizi hapa ambazo ziko 3410. Hizi ni paundi za Sudani. Ningependa aje hapa tumuonyeshe kusudi. Please. Ni huyo hapa ambaye amekamatwa kwa jina anaitwa Nadra Zalinun Ahmed Abukari mwenye miaka 38, kama nilivyosema kwamba ni raia wa Sudani.
Na hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, na hivi sasa ni taarifa zinazotolewa juu ya kukamatwa wageni wawili.
Alikuwa anaenda Nairobi kwa ndege ya shirika la Kenya na alishindwa kutoa taarifa kama inavyosema sheria 2006 kama ilipitiwa tena 2012.
Wageni mmoja ni mgeni kutoka Syria na mwingine ni kutoka Sudan ambao wamekamatwa.
Lakini vile vile alikamatwa abiria mwingine aitwaye Mohamed Belal Sadek mwenye miaka 31, raia wa Syria mwenye passport namba
Mmoja amekamatwa na dola 60,000, mwingine amekamatwa na dola 10,000. Na hii ni taarifa zaidi inayotolewa hapa katika ukumbi huu Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
003-16L096876, ambaye alikuwa anasafiri kwa ndege ya shirika la Ethiopia yenye mruko namba AT 864 kuelekea Syria kupitia Addis Ababa akiwa na fedha taslimu, naziomba, akiwa na fedha taslimu za Kimarekani USD 10,000 ambazo pia naye alishindwa kuzitolea. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa alipohojiwa alishindwa kuzitolea taarifa kwa mujibu wa sheria niliyoeleza ya 2006 na ambayo ilipitiwa 2012. Watuhumiwa wote wawili wamezuiliwa, yani wako chini ya ulinzi wa polisi ili jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi wa kina ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kitu cha msingi kabisa tungependa kuwaambia umma kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye maeneo yetu yote ya mipakani na viwanja vya ndege. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wafanyakazi wote na wadau wote kwamba tujitahidi kutoa taarifa kwa mtu yeyote tunayemtilia shaka, na hasa kipindi hiki ambacho watu wanasafirisha fedha kwenda kupeleka kwenye sehemu nyingine, kiasi ambacho Kinahatarisha uchumi wa nchi yetu ambao ni uchumi wa kati wa viwanda. Kwa hiyo nipende kuambia, hata tunapokuwa nasindikiza, toa taarifa mamlaka ya viwanja vya ndege, toa taarifa kwenye mamlaka husika, kuna watu wa uhamiaji, idara ya uhamiaji, toa taarifa zozote unazomtilia shaka mtu ambaye ana maburungutu ya fedha anahamisha kutoka kwenye nchi yetu, kwa maana inaharibu uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tungependa kuwaambia kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na hata wasafiri wengine wote, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu kama hivyo, kama si kutokomeza kabisa. Lakini niwaambie wale wahalifu wa aina hii kwamba hatutasita kuwazuia wanapotaka kusafirisha hizo pesa na kuwakamata na kuwahoji, ili wasiweke eneo hili kama sehemu ya kupitisha fedha za kutakatisha ili kuharibu uchumi wa nchi yetu. Kwa kumalizia, niwaombe waandishi wa habari mpeleke hizi taarifa kwa wananchi, mpeleke taarifa hizi kwa wasafiri wa aina yoyote ile kwamba kwenye viwanja au kwenye mipaka ya jeshi la polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi kama timu, kama mnavyotuona hapa. Mamlaka ya viwanja vya ndege wapo, mamlaka ya mapato wapo, idara ya uhamiaji wapo, jeshi la uhamiaji wapo, polisi tupo. Kwa hiyo tuko sehemu zote, lakini pamoja na wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu.